Mtazamaji wa TRC Reli TV, safari ya kilomita takriban 444 kutokea sifuri pale Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR, katika ziara hii ya bodi ya wakurugenzi na management ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma hapa nchini Tanzania PPRA inatamatika hapa. Hili ni jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC, jengo ambalo walipata nafasi pia ya kulitembelea. Lakini kando na hapa ni jengo la stesheni ya SGR hapa Dodoma, jengo la aina yake, ujenzi ukiendelea kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo, ambapo ndio hasa safari ilitamatika hapo, kwa maana ya kwamba ujumbe huu ulishukia hapo. Na tukiwa hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na mhusika hasa wa safari hii, mgeni namba moja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma hapa nchini Tanzania. Mwenyekiti wa bodi anazungumza kuhusiana na ziara hii, lengo lake, lakini pia na mambo kadha wa kadha yanayotokana na hiki ambacho amekifanya leo hii.
Lengo hasa la ziara hii ni kuangalia ujenzi wa miradi mikubwa inayoendelea, miradi ya kimkakati ambayo ni ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ujenzi wa reli ya SGR. Ni kuona imefikia wapi, kwa sababu miradi ilianza muda mrefu. Kwa hiyo tumeona sisi kama bodi ya wakurugenzi ya PPRA tuje tuone ni wapi miradi imefikia na itamalizika lini. Safari imekuwa ni nzuri. Tumeona ujenzi wa miradi ambayo ni ya kisasa zaidi. Kama ulivyosema, tulikuwa tunaona hii miradi ikiendelea tu huko Ulaya, lakini sasa tunaona miradi hii inafanyika hapa Tanzania. Lakini pia kwa reli ya SGR tumeona kabisa licha kwamba kuna wageni, lakini kuna Watanzania wahandisi ambao wanaisimamia hii miradi vizuri sana na wanakielewa kile ambacho wanaendelea kukifanya.
Pamoja na mwenyekiti wa bodi, kama ambavyo nimekufahamisha awali mtazamaji, ziara hii pia ilihusisha management ya mamlaka ya udhibiti ununuzi wa umma hapa nchini Tanzania PPRA, na tulikuwa naye hapa mtendaji mkuu wa mamlaka ya udhibiti ununuzi wa umma, na katika kuzungumza naye amezungumza moja kati ya mambo muhimu sana, dhana ya thamani ya fedha ambayo imewekezwa hapa na serikali katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, mradi mkubwa kupata kutokea kutekelezwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia amezungumza dhana ya ushirikishwaji wa wazawa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Vitu tulivyofanya ni vikubwa sana. Kwa wengine hivi vitu vinafanyika nje za nje, Ulaya vipo, lakini leo viko Tanzania. Kwa mimi ni kuomba Watanzania wenzangu ikiwezekana wapate nafasi ya kuona nini TRC inafanya. Shirika letu la reli linafanya mambo makubwa, na mimi naridhika kabisa kwamba tukienda hivi mpaka Mwanza tutakuwa tunafanya vitu ambavyo kila Mtanzania ataamini kwamba nchi hii tunakwenda mbali. Reli tunayojenga kwa mujibu wa maelezo tuliyopata na vigezo vilivyoweka ni ambayo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tunatumia masaa 3. Kwa lugha rahisi, treni yetu inaenda wastani wa kilomita 160 kwa saa, ambayo ni kitu kizuri sana. Na maana nyingine mtu anaweza akalala Dar es Salaam akafanya kazi Morogoro, akalala Dar es Salaam akafanya kazi Dodoma. Kwa hiyo ni mpangilio ambao kwangu value for money au thamani halisi ya fedha zilizotumika nakubali. Bahati nzuri mimi nawaamini Watanzania wenzangu kwamba tukiamua tunaweza. Mheshimiwa Rais ameamua na amesema sisi tusimamie, mimi naamini tunaweza. Mradi ule wa kule Mwalimu Nyerere Hydropower unajengwa na Watanzania, ndio wasimamizi, pamoja na kwamba tuna mkandarasi, lakini msimamizi ndiye anayetoa mwelekeo. Kazi inaenda vizuri sana. Hapa nako pamoja na kwamba kuna mkandarasi kutoka Uturuki na kutoka China, lakini wanaosimamia ni vijana wetu wa Tanzania. Tuna wajibu wa kulinda hao vijana ili waendelee. Mimi bwana napenda sana wazao wenyewe wanavyofanya kazi, na nilivyoona wana moyo wa kufanya kazi. Wajibu wetu ni kuwalinda hao vijana wanaofanya kazi nzuri waendelee kufanya.
Na kwa upande wa mwenyeji sasa TRC, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, tulikuwa naye pia kuanzia safari ikianza mpaka hapa, na wakati ukipata nafasi ya kuzungumza naye, TRC Reli TV ikizungumza naye, mkurugenzi pia amezungumza nafasi ya ziara hii kwa shirika la reli Tanzania na manufaa yake kwa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Ya, kwanza tushukuru sana mwenyekiti wa bodi ya PPRA lakini vile na mkurugenzi Kwa kutuletea bodi ya wakurugenzi kuja kutembelea, kwa maana ya mwenyekiti na wajumbe wake, lakini na CEO na management ya PPRA. PPRA kwetu ina muhimu sana na pengine kwa taasisi zote za Tanzania, kwa sababu ujue kwa maana ya manunuzi tunafuata sheria za PPRA. Lakini lengo kubwa ni kujionea kazi, kukagua kazi. Wameanzia Bwawa la Nyerere. Wametoka kule wamekuja kwetu. Na ninavyojua wakitoka kwetu wanaenda sehemu nyingine tena kwenye taasisi ambazo zina miradi mikubwa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kwetu kutembelewa na regulator upande wa manunuzi, na inatoa picha nzuri kwao kujua kile walichokiona kwenye makaratasi na sasa hivi ambacho kimefanyika.
Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa hii, tupate nafasi pia kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na sehemu ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma PPRA, ambao wamezungumza kuhusiana na kile ambacho wamejionea katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Kwa ujumla wake tumeona ile thamani ya pesa, value for money, fedha ambayo imetolewa na serikali na uwekezaji uliotolewa ni uwekezaji mkubwa sana na kazi kubwa sana imefanyika. Na huu ni mradi mkubwa sana hapa nchini na ni mradi wa kwanza na ni mradi wa aina yake. Na tunaamini kabisa mradi huu utainua uchumi kwa sababu usafirishaji ni sekta muhimu sana ambayo lazima izingatie muda, lakini izingatie na volume, idadi ya watu wanaosafiri, muda wanaotumia, mizigo inayosafirishwa. Kwa kweli ni mradi mzuri sana na mradi ambao utakuwa ni mradi wa kielelezo katika taifa letu la Tanzania.
Nimefurahishwa kuona kwamba vitu vimefanyika. Yaani kwanza reli yenyewe standard gauge imewekwa kwa ubora mzuri sana, ubora unaotosheleza. Nimeona jinsi ambavyo kumbe tunaweza kudesign kitu ambacho mpaka sasa hivi nimepita hakina hata slope kubwa. Inamaanisha kwamba wamepambana na vikwazo vingi sana vinavyolazimisha milima na mabonde na kupanda na kushuka. Wameenda karibu na level mpaka 1.6% ndio maximum slope. Hiyo yenyewe imenifurahisha sana, ni namna ya pekee na ni Tanzania tumefanya. Nimeona Watanzania, nimekutana na wahandisi wa Kitanzania wakiielewa hiyo kazi na kuifanya vizuri. Mawasiliano, mifumo yake ya mawasiliano ni ya kisasa, ni state of the art, inaendana na teknoloji ilipo sasa hivi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umeshuhudia, ndio ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusiana na ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma hapa nchini Tanzania PPRA. Walikuja hapa kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kupata nafasi ya kusafiri na treni ya uhandisi kutokea kilomita 0 Dar es Salaam mpaka hapa umbali wa kilomita 444 ni Dodoma. Na nyuma yangu ni jengo la stesheni ya SGR ya hapa Dodoma, stesheni ya abiria, na mpaka sasa ndio stesheni ambayo ni kubwa kuliko zote katika vipande vyote ambavyo vinaendelea mpaka sasa vya ujenzi wa reli ya kisasa. Jengo limefikia zaidi ya 60% na kushoto kwangu ni jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC likiwa limefikia zaidi ya 97%. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Dodoma, umbali wa kilomita 444, kando kidogo tu ya barabara ya kutokea Dodoma kuelekea mkoani Iringa. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.